Karibu kutazama na kusikiliza sehemu ya pili ya neno la Mungu kama linavyofundishwa na kuhubiriwa na Askofu Weston Mandota. Hakika utabarikiwa. Karibu sana.
Nakumbuka wakati mmoja tena, wala hayakuwa maombi ya kufunga na kuomba yale, lakini mimi nilikuwa ni mtu wa kuumwaumwa sana. Yaani malaria ikipita wiki moja, wiki inayofuata malaria, zikipita siku tatu malaria, malaria, mpaka daktari akaniambia hii sasa ni dawa ya mwisho. Wakati ule kulikuwa na dawa gani hizi ndio? Silikuwa ni Fansidar, si dawa gani? Akaniambia kwa wakati huu malaria hii ndio top, usipopona hii. Nikafungishia yale madawa ya pharmacy nikaenda kununua. Nikasema sasa kweli, yani maisha yangu mimi nategemea hizi dawa. Nisipopona maana yake nakufa, si ndio? Sijasahau, ilikuwa miaka ya 90 mwanzoni, ilikuwa 94, 93, kitu kama hicho. Nikiwa kwenye daladala nina mawazo mengi sana kwamba itakuwaje mimi maisha yangu, ndiyo nakufa au inakuwaje? Mbona siponi? Nilikuwa nimekaa kwenye kiti kimoja cha kwenye dirisha, wazo likanijia ghafla kwamba Bwana, usipomuomba Mungu huo ugonjwa hautaondoka, utakuua. Yaani sijui hata ilikuwaje, yaani nilistukie tu lile fuko na madawa yake nimelirusha nje ya daladala. Kilichokuwa kimetokea wakati huo, kulikuwa na maombi kanisani. Leo kulikuwa na maombi kanisani, watu hamji kwenye maombi. Watu tumeponea kwenye maombi, nakwambia. Wengine tusingekuwepo, tumeponea kwenye maombi. Kulikuwa na maombi kanisani ya siku tatu, nafikiri ilikuwa siku tatu mfululizo, kitu kama hicho. Nikasema sasa kama kufa naenda kufia kwenye maombi basi. Lakini kwa habari ya hospitali shakata tamaa, taenda kufia kanisani kwenye maombi. Fika kanisani kuta maombi, wengine walikuwa naomba wamelegea legea, mimi nilikuwa ninajua ninachokiomba mimi mwenyewe, sinafahamu shida zangu. Nikamwambia Bwana, usiponiponya wewe basi dawa zimeshindikana, wanadamu wameshindwa, Bwana msaada wangu ni wewe, ninakusi. Nikaomba, yani sikujua wengine wana, yani niliomba, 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 maombi yale yalikuwa siku tatu. Siku ile ya kwanza tu tunamaliza ile maombi jioni, nimekaa mahali hivi nikajisikia kama nimekuwa mpya mpya hivi. Naona yale maumivu hayako. Vipi? Niko na hapa hapa, nashikilia hapa hapa. Kuna kitu nimeshakiona kinafanyika hapa. Nikashikilia siku ya pili, nikashikilia siku ya tatu. Kufika siku ya tatu, yani nikajiona nimekuwa mpya kabisa. Maumivu yote, magonjwa yote yameondoka. Ilikuwa ni miaka ya 90. Kumbe tangu wakati ule ndio ilikuwa nimeisagasaga malaria kwenye mwili wangu mpaka leo. Nakwambia hivi, hatuna kitu kwa sababu hatuombi. Hatuna kitu kwa sababu hatuombi. Ni kizazi kisichokuwa na imani, ni kizazi kisichoamini maombi. Zaidi sana kama unaamini maombi yakawa ni maombi yenye nguvu, kama Yesu alivyosema, namna hii haitoki isipokuwa kwa kusali na kufunga. Ukawa na vipindi vya kufunga na kuomba kwa ajili ya shida ulizo nazo, mimi nakwambia mwaka huu utakuwa mwaka tofauti kwako. Mwaka huu utakuwa mwaka tofauti kwako. Utaona mambo tofauti kwako. Shetani anachofanya, anatuzuia watu wa Mungu tuliamini neno alafu tunakaa tuombi.
Hili neno ukishaliamini, unalichukua hili neno unakuja nalo kwenye maombi. Umejifunza neno, umelipokea neno. Sasa hili neno unalichukua zima zima, unakuja nalo kwenye maombi. Unasema, Bwana wewe ulisema mtu akisali na kufunga hakuna lisilowezekana. Mimi naamini katika neno hilo. Hili ambalo limekuwa haliwezekani maishani mwangu siku zote, sasa kwa nguvu zako, kwa neno lako lilolituma kwangu, kwamba hakuna lisilowezekana kwake yeye afungaye na kuomba, hata katika hili, kwa jina la Yesu, hili lazima liondoke. Linaondoka, linaondoka, mnaondoka, mnaondoka. Oh, wataondoka katika jina la Yesu. Lakini sasa watu wanakuja, niombee. Unajua mimi nitakuombea, lakini mzigo nilionao mimi kukuombea na mzigo ulionao wewe wa kupokea uzima ni tofauti. Anayetumikishwa ni mimi au ni wewe? Mwenye uchungu ni wewe au ni mimi? Mimi hata nikiwa nao hauwezi kufikia kwenye kipimo chako wewe unayeumia. Tuko pamoja? Kwa hiyo maombi yako wewe, yani wewe hujui tu, maombi yako yana nguvu sana. Amen. Maombi yako yana nguvu sana, maana ni imani yako, kama ilivyokuwa imani ya Eliya. Akasema, ikiwa mimi ni mtu wa Mungu, moto na ushuke ukuteketeze wewe na 50 wako. Afu anayetamka namna hiyo ametoka mlimani. Usifanye mchezo. Leo shetani anatugeuza geuza kama chapati ndani ya kanisa. Walokole tuliopewa amri na mamlaka kukanyaga nyoka na nge, lakini adui akitaka kutusogeza huku tunasogea tu. Yani Bwana tu atusaidie. Wewe utazungumza hayo maneno, hayo maneno hayatakutoa kwenye shida ulizo nazo. Bwana kusaidie kwa nini? Unatafuta huruma ya shetani? Tangu lini shetani akawa na huruma? Tunatakiwa kuomba. Tunatakiwa kuomba. Kwa jina la Yesu uombe. Lakini pia tunaweza kuona Daudi. Daudi naye katika yale yote ambayo tunaangalia, Daudi naye alikuwa ni muombaji. Huyu mtu pamoja na sifa zingine, lakini Daudi asikwambie mtu, Daudi alikuwa naomba. Angalia Zaburi. Zaburi ya 109 mstari wa 24. Zaburi ya 109 mstari ule wa 24. Magoti yangu yamedhoofu kwa kufunga, na mwili wangu umekonda kwa kukosa mafuta. Kumbe tukiona watu wana mafuta mengi hawaombi. Mwili wangu umekonda kwa kukosa nini? Mafuta. Maana mtu anayeomba mwili unakosa mafuta, mtu huyu hali chakula. Kwa hiyo mafuta yale yaliyoko mwilini ndiyo ambayo yatakuwa yanatumika kama chakula. Kwa hiyo uzito utapungua, mafuta yataondoka. Leo tumekuwa ni watu ambao tunakwenda hospitali, unaambia cholesterol imezidi. Cholesterol. Unakula sana nyama. Hawa walikuwa wanakula nyama kuliko sisi, lakini kwa sababu walikuwa ni watu wa kuomba, yale mafuta ya ziada, chakula cha ziada kilikuwa kinaunguzwa. Leo pesa yako mwenyewe na chakula chako mwenyewe, nenda gym. Nenda gym. Kwa hiyo mtu anakwenda gym kufanyishwa mazoezi, anakwepa maombi. Anakwepa maombi ya kufunga na kuomba, lakini ana muda wa kwenda gym na kulipa pesa na kulipa usafiri wa kwenda gym. Wewe, watu tuliokoka tuhitaji gym. Watu tuliokoka tunahitaji kufunga na kuomba. Amen. Akina Daudi hao walikwenda gym ya wapi? Anakuambia mwili wangu umekonda kwa kukosa mafuta. Magoti yangu yamedhoofu kwa kufunga, na mwili wangu umekonda kwa kukosa mafuta. Leo tuliokoka, tiba mbadala ya kutoa kitambi.
Tiba mbadala ya kutoa kitambi gani bwana? Njoo tukutane huku. Vitambi vinaondoka vyenyewe huku. Vilete hivyo vitambi huku viondoke. Kuna mikanda special, mikanda ya kuvaa special. Hakuna cha mikanda. Tukutane hapa kwenye maombi. Tukutane hapa kwenye maombi. Ha? Na hiyo mikanda utavaa, utabadilisha size. Kitambi kiondoke, ndio kinaongezeka. Si unakula? Kitambi vitazidi. Tunaona Daudi huyu alikuwa ni mfalme. Amen? Huyu alikuwa ni mfalme. Unajua wafalme chakula chao hakikuwa cha mchezo. Nenda kasome Biblia uone kwenye ikulu ya Suleiman kwa siku walikuwa wanachinjwa ng'ombe wangapi, sijui na wanyama gani wangapi. Yaani kama ni maini alikuwa anakula, sio hata mengine, sio alikuwa anagawa wapi. Maki maini ya ng'ombe mmoja tu huwezi kumaliza. Yeye walikuwa wanachinjwa wengi, kuku, sio nini. Lakini leo pressure zinatumaliza watumishi. Maana tunakula tu. Wenzetu walikuwa wanafunga na kuomba. Amen. Na namna hiyo hawakuwa wanapata matatizo. Daudi yeye anakiri wazi kabisa jinsi ambavyo magoti yake yalidhoofu, mpaka alikuwa na sugu mwili wake. Hakuwa na sababu ya kwenda gym, lakini ulikuwa umekonda kwa kukosa mafuta. Mtu alikuwa anafunga. Haya, Paulo naye, Paulo alikuwa anaomba sana sana, sio kidogo. Katika utumishi wa nyakati za Agano Jipya, Paulo katika maandiko yake na kwa utumishi aliofanya na kazi alikuwa anaifanya, ni kwa sababu pia alikuwa ni mwombaji. Huduma aliyokuwa nayo, kazi alizokuwa anazifanya, isingaliwezekana kama asingalikuwa mtu wa kuomba sana na kufunga sana. Matendo ya Mitume 14 mstari ule wa 21 mpaka 23. Hata alipokwisha kuihubiri Injili katika mji ule na kupata wanafunzi wengi, wakarejea mpaka Listra na Ikonio na Antiokia, wakifanya imara roho za wanafunzi na kuwaonya wakae katika ile imani, na ya kwamba imetupasa kuingia katika ufalme wa Mungu kwa njia ya dhiki nyingi. Na walipokwisha kuwachagulia wazee katika kila kanisa na kuomba pamoja na kufunga, wakawaweka katika mikono ya Bwana waliyemwamini. Kwa hiyo Paulo mtume alikuwa akifanya kazi kubwa sana, kufungua makanisa, anapanda makanisa, baadaye anawachagua wazee pale ili waweze kuishika ile kazi, yeye anaondoka anakwenda mahali pengine. Lakini huduma hiyo isingaliwezekana, alikuwa ni mtu wa kufunga na kuomba. Hata wale ambao alikuwa anawaweka hapo kushika ile kazi ni baada ya kufunga na kuomba namna hiyo. Alikuwa ni mtu wa maombi. Wakorinto wa pili sura 11 mstari wa 27. Wakorinto wa pili sura ile ya 11 mstari ule wa 27. Katika taabu na masumbufu, katika kukesha mara nyingi, anaelezea mapito yake Paulo. Katika kukesha mara nyingi, yani kukesha maombi, katika njaa na kiu, katika kufunga mara nyingi. Kufunga mara ngapi? Haya ndio ilikuwa maisha ya Paulo mtume, katika baridi na kuwa uchi, katika kufunga mara nyingi. Yani yeye maisha yake kufunga ilikuwa ni kitu cha kawaida. Matokeo yake, huduma yake ilikuwaje? Huyu mtumishi ambaye alikuwa anafunga mara nyingi sana na kuomba, huduma yake ilikuwaje? Biblia inasema kwamba kwa mikono ya Paulo Mungu alifanya miujiza ya kupita kawaida. Unajua, watumishi wa Mungu Wanashindwa gharama hii ya kufunga mara nyingi ili kuwe na nguvu kubwa katika utumishi. Hicho ndicho kisa cha watu kuanza kutafuta sijui mafuta ya kutoka Nigeria, sio kuanza kutafuta nini. Kuna gharama, kama jinsi ambavyo Paulo mtume alikuwa ni mara nyingi kufunga, lakini pia Mungu alimtumia kwa viwango vya juu sana. Matendo ya Mitume sura 19. Matendo ya Mitume sura 19 mstari wa 11 mpaka 12. Matendo 19 mstari wa 11 mpaka 12. Mungu akafanya kwa mikono ya Paulo miujiza ya kupita kawaida, hata wagonjwa wakaletewa leso na nguo zilizotoka mwilini mwake, magonjwa yao yakawaondokea, pepo wachafu wakawatoka. Kulikuwa na gharama. Leo unataka Mungu akutumie huduma yako, Mungu akutumie wito wako uweze kuleta matokeo, utumishi ambao Mungu ameweka ndani yako uwe wa viwango, sio kwa kuigiza igiza watu wengine kwamba huyu alifanya hivi na wewe unamuigiza sio sauti, unamuigiza sijui nini. Matokeo yake waimbaji wengine wanaenda kuchukua nyimbo za Bongo Flava, wanabadilisha tu maneno maneno hapo, wanaweka Yesu Yesu na nini. Huko ni kufilisika. Unataka Mungu akutumie kwa viwango vya juu kupita kawaida, gharama yake tunahitaji nguvu kubwa ya ufalme wa mbinguni ishuke katika huduma yetu. Lazima tufunge na kuomba. Waimbaji, unataka uimbe nyimbo zenye utukufu wa Mungu, watu wengine watakaposikia nyimbo hizo waweze kubarikiwa na kufunguliwa. Nyimbo hizo hakikisha kwamba zinapatikana baada ya kufunga na kuomba. Mungu anakushushia nyimbo, anashusha nayo chorus, anashusha nayo maneno. Utakapokuja kuwasikizisha watu wengine, watabarikiwa, watafunguliwa, wataponywa, kwa sababu nyimbo hizo zimetokana na nguvu za Mungu. Sio leo unatuwekea miziki kama duniani na madoido mengi, sina vitu gani vingi vingi. Tunataka vitu vya kutoka juu. Tunataka vitu vilivyotoka juu. Vikitokana na akili zetu na fahamu zetu haviwezi kubadilisha maisha ya watu. Tunataka huduma, kiongozi, kanisa nyumbani, section, mtendakazi, huduma yako kupitia wewe, watu wengi waweze kuja kwa Yesu, wengine waweze kubarikiwa. Ukiweka mikono juu yao walio dhaifu wanapokea afya. Haiwi kwa sala ndefu, kwa kufunga na kuomba, kwa kufunga na kuomba. Amen. Ndivyo ilivyokuwa kwa wenzetu. Angalia Wakorintho wa kwanza sura ya 15. Tuweze kuangalia bado Mtume Paulo. Wakorintho wa kwanza sura 15 mstari wa 10. Wakorintho wa kwanza sura 15 mstari ule wa 10. Paulo mtume anasemaje? Lakini kwa neema ya Mungu nimekuwa hivi nilivyo, na neema yake iliyo kwangu ilikuwa si bure, bali nalizidi sana kufanya kazi kupita wao wote, wala si mimi, bali ni neema ya Mungu pamoja nami. Wengi tunaposikia neema ya Mungu tunafikiria kwamba yani neema ya Mungu yani unakaa tu mahali hivi alafu neema inakuja. Hiyo neema yenyewe inapatikana kwa maombi. Hiyo neema yenyewe hiyo ambayo Paulo mtume anasema kwamba kwa neema ya Mungu nipo hivi nilivyo, na si mimi bali ni neema ya Mungu pamoja nami, na alizidi sana kufanya kazi kuliko wao wote kwa neema ya Mungu. Hiyo neema anayozungumzia, neema ya Mungu, ilitokana na kufunga na kuomba. Kwa hiyo tunataka neema ya Mungu, tunahitaji neema ya Mungu. Usidhani kwamba neema ya Mungu inadondoka tu, inakuja yenyewe. La hasha, kwa kufunga na kuomba. Amen. Lakini sio hilo tu, tunaweza tukajifunza pia kupitia kwa Mtume Paulo jinsi ambavyo aliweza kustahimili mabaya na majaribu mengi mabaya yaliyompata. Alikaribia kufa mara nyingi sana, lakini alipoinuka pale bado mwanaume kainuka, akarudi shambani mwa Bwana, akarudi tena kufanya kazi ya Mungu. Wakati mmoja amepigwa mawe, wale waliompiga mawe wakaamini huyu amekufa, Wakamburuta mpaka nje ya mji, wakajua huyu ni maiti, wakamwacha. Wanafunzi wake wanafuatilia, wanafika pale, wanashangaa mtu anatikisika, anajikuta vumbi, anasimama, wameburuta namna hiyo, anajipangusa pangusa, alafu anageuza njia, anaingia tena mjini. Wanafunzi wake wakaanza kulia, wakamwambia unaendaje tena huko? Wakikuona tena sasa hivi sijui watakumaliza kabisa. Akaambia, kwa nini kulia na kunivunja moyo? Isingewezekana kustahimili yote kama sio kwa kuomba na kufunga. Leo hapa wako watu wanakwazika kitu kidogo tu. Mpendwa mwenzio kakukosea tu neno kidogo tu, kaneno tu kadogo, kama hivyo basi, kanisa lenyewe basi, kanisa lenyewe basi, nitaenda kwingine, na wokovu wenyewe basi. Wewe huna nguvu za Mungu, huombi. Mtu anayeomba kwamba atakwazika, kwamba mtu sio atamueleza maneno, kwamba sio atafanya nini, huyo anayezungumza maneno yake, huyo anayekwaza, huyo hana ufalme wowote, hana mbingu yoyote, naye huyo ni mwanadamu tu. Hawezi kunizuia mimi nisisonge mbele, hawezi kunizuia mimi nisiendelee na wokovu wangu, hawezi kunizuia, hawezi kunizuia. Lakini kama huna maombi, uko huko mwilini mwilini tu, kiongozi amenikwaza, yani mimi kanisa basi basi. Kwani mwenye hasara nani? Unamtishia nani? Unayemtishia kwamba basi ni nani? Aliyeacha imani nani? Si wewe. Aliyemwacha Yesu ni nani? Si wewe. Umeshindwa. Umeshindwa, kaa chini. Na sikiliza, hii safari ndugu zangu, bila maombi, bila kufunga na kuomba, kweli mimi nakwambia hii mbingu utaisikia kwenye redio. Haiwezekani. Makwazo ni mengi sana, vizuizi ni vingi sana, mashetani yako mengi, mapepo yako mengi. Haya yote yanakuzuia mbele yako usipite. Utapitaje? Hebu niambie, utapitaje? Lakini tukiona jinsi ambavyo Paulo mtume, yaani mambo aliyompata Paulo mtume, angeweza hata kumlaumu Mungu. Akamwambia Mungu, hivi ni wewe kweli uliyenituma? Uliniita ili nipate shida namna hii? Maana anasema katika mauti mara nyingi, yani katika mauti maana yake ni kwamba alikaribia kufa na yeye alikata tamaa kwamba hatapona, sio mara moja, lakini akajisikia tena ameinuka tena kwa sababu ya nguvu ya maombi. Angalia Biblia yako, Wakorinto wa pili sura 11. Wakorinto wa pili sura 11 mstari wa 21 halafu mstari wa 23 mpaka 26. Wakorinto wa pili sura ya 11 mstari wa 21 halafu 23 mpaka 26. Na nena kwa jinsi ya kujidhili, kana kwamba sisi tulikuwa dhaifu. Walakini akiwa mtu anao ujasiri kwa lolote, na nena kipuuzi, mimi nami ninao ujasiri. Sikilize Paulo mtume. Kama ni ujasiri, na yeye ana nini? Ana ujasiri. Huwezi kuwa na ujasiri kama huombi. Mstari wa 23 sasa mpaka mstari ule wa 26. Wao ni wahudumu wa Kristo, na nena kiwazimu, mimi ni zaidi. Katika taabu kuzidi sana, katika vifungo kuzidi sana, katika mapigo kupita wote. Yaani hayo mambo yaliyokuwa nampata hayo, katika mapigo kupita kiasi, katika mauti mara nyingi. Kwa Wayahudi mara 5 nalipata mapigo 40 kasoro moja. Yaani alishawahi kupigwa fimbo, kulikuwa na adhabu hiyo ya kupigwa bakora. Kwa hiyo alipigwa bakora hizo zaidi ya mara 5, yaani aliadhibiwa hivyo zaidi ya mara 5, bakora 40 kasoro moja, yaani bakora 39. Mara 3 nalipigwa kwa bakora, mara moja nalipigwa kwa mawe. Kupigwa kwa mawe ilikuwa ni adhabu ambayo mtu alikuwa anahukumiwa kwamba afe kwa kupigwa nini? Mawe.
Lakini alipigwa mawe mara moja, ikadhaniwa kwamba amekufa, kumbe hakufa. Mara tatu nalivunjikiwa jahazi, kuchwa kucha. Nimepata kukaa kilindini katika kusafiri mara nyingi, hatari za mito, hatari za wanyang'anyi, hatari kwa taifa langu, hatari kwa mataifa mengine, hatari za mjini, hatari za jangwani, hatari za baharini, hatari kwa ndugu za uongo. Hayo yote yalikuwa ni majaribu, lakini bado Paulo alisimama, alisonga mbele. Alikuwa ni mtu wa kuomba, alikuwa ni mtu wa maombi. Bila maombi isingaliwezekana. Kwa hiyo Paulo anafika mahali, baada ya hayo yote, anafika mahali anasemaje? Anamwambia Timotheo, kwa maana mimi sasa namiminwa na wakati wa kufariki kwangu umefika. Nimevipiga vita vilivyo vizuri, mwendo nimeumaliza, imani nimeilinda. Baada ya hayo nimewekewa taji ya haki. Baada ya vurugu hizo zote, majaribu hayo yote, vikwazo, amepigwa, amepata shida, ingalikuwa rahisi sana Paulo akasema, mimi nafikiri Mungu hakuniita. Nafikiri Mungu hakuniita. Mbona shida hizi zote? Mbona tabu hizi zote? Lakini alikuwa amejaa maombi, hakuziangalia dhiki zilizomzunguka, hakuangalia tabu zilizomzunguka. Alichokuwa ameamini ni kwamba Yesu amemwokoa na kumtuma na lazima aumalize mwendo. Amen. Timotheo wa pili sura ya 4 mstari wa 5 mpaka wa 8, tumsikie Paulo mtume. Timotheo wa pili sura ya 4 mstari wa 5 mpaka mstari ule wa 8. Bali wewe uwe na kiasi katika mambo yote, vumilia mabaya. Uzoefu wake Paulo mtume sasa anamfundisha Timotheo kwamba avumilie nini? Avumilie nini? Vumilia mabaya. Na ndivyo tupasavyo hata sisi watu wa Mungu, tuvumilie mabaya, tuangalie jinsi ambavyo wenzetu walipita huko. Lakini sio rahisi kuvumilia mabaya ikiwa wewe sio mtu wa maombi. Vumilia mabaya, fanya kazi ya mhubiri wa Injili, timiliza huduma yako. Maneno haya napoyasoma huwa yananigusa sana. Naona ni mimi naambiwa. Naona ni mimi ninayoambiwa. Fanya kazi ya mhubiri wa Injili hata kama kuna shida, hata kama kuna vipigo, hata kama si kuna nini, hata kama watu wanasema nini. Fanya kazi ya mhubiri wa Injili, timiliza huduma yako. Wako watu hapa Mungu amewaita, amewapa majukumu mbalimbali, lakini hawafanyi kazi ya kuhubiri Injili, hawatimizi huduma zao. Oh, yani mimi wamenidharau, sio nini? Basi watu humu ndani wanasusa kazi ya Mungu. Humu ndani watu wanaacha majukumu ya Mungu, yani kana kwamba hiyo kazi ni ya mchungaji. Huna maombi, ni kwa sababu huna maombi. Mtu anayeomba kuna nguvu za ufalme wa Mungu ndani yake, anamjua anayemtumikia. Haijalishi watu hawakupongezi, haijalishi watu sio hawakuoni, haijalishi watu wanazungumza nini juu yako, mimi ninamjua ninayemtumikia. Mimi ninamjua ninayemtumikia. Wewe hata kama unisifu, shauri yako, wala sitafuti sifa kwako, wala sitafuti chochote kwako. Ninamjua aliyenituma. Kazi yangu ni kuhubiri Injili na kutimiza huduma niliyoitiwa katika jina la Yesu. Ninasusa hapa, ninamsusia nani? Ninamsusia nani? Oh, kama ni hivyo mimi si tena, mimi hawanioni tena. Kaa pembeni, umeishiwa mafuta. Acha watu wenye mafuta waendelee na safari katika jina la Yesu. Amen. Ala. Sikiliza. Mungu akikutumia, akinitumia ni neema tu. Mungu angaliweza kumsimamisha mtu mwingine hapa ambaye angalifanya zaidi mara nyingi sana kuliko mimi. Hivi ni neema tu nimepata kwa Bwana. Hii neema lazima niitumie vizuri. Amen? Ndio. Na wewe nafasi ulionayo haimaanishi kwamba yani wewe ndio mtu wa mwisho duniani ndio ambaye unafaa kuliko wote. Mimi nakwambia hivi, Mungu ana uwezo wa kuinua hata mawe. Biblia, Yesu alisema hivyo. Mungu anaweza kuinua mawe haya yakamsifu Bwana. Wewe Kama unaweza kusifu kwako ni shida, kuimba kwako ni shida, Mungu anaweza kuinua mawe yakafanya hiyo kazi. Tuondokewe na kiburi na jeuri. Mungu akikitumia ni neema tu. Wewe angalia watu wanavyokufa sasa hivi. Watumishi wa Mungu wengi tu wanakufa, wanakufa, wanakufa hivyo. Heri yake yeye ambaye ameitimiza huduma yake, hakususa, alihubiri Injili, akaendelea kugawa posho mpaka dakika ya mwisho. Bwana anakuja, anamtoa namna hiyo. Mtu huyu alikuwa anagawa posho kwa uaminifu. Kwa hiyo Paulo mtume ndio maneno ambayo anayozungumza hayo mwishoni. Mwishoni. Kwa maana mimi sasa anasema, bali wewe uwe na kiasi katika mambo yote, vumilia mabaya, fanya kazi ya mhubiri wa Injili, timiliza huduma yako. Kwa maana mimi sasa namiminwa, na wakati wangu wa kufariki, na wakati wa kufariki kwangu umefika. Nimevipiga vita vilivyo vizuri, mwendo nimeumaliza, imani nimeilinda. Natamani maneno haya wakati ukifika kila mmoja uzungumze hivi. Eti yaani unazungumza hivi kabisa, huyu mtu ana amani hata kama wakati wake wa kufariki umefika, ana amani. Asema nimevipiga vita vilivyo vizuri, mwendo nimeumaliza, imani nimeilinda. Baada ya hayo nimewekewa taji ya haki ambayo Bwana mhukumu mwenye haki atanipa siku ile, wala si mimi tu, bali na watu wote waliopenda kufunuliwa kwake. Haleluya. Ilikuwa hivyo. Hiyo ndio lugha ya watu waombaji, watu wanaofunga na kuomba. Hata ukifika wakati wa kufa hakuna uoga, hakuna hofu. Oh, sasa mimi itakuwaje jamani? Sio nini? Vitu vyangu vile, vitu gani? Kule unakokwenda kuna vitu vizuri kuliko hivi. Wewe uelewi tu. Na kwa sababu hatuombi, Mungu hana mawasiliano na sisi. Paulo mtume, kwa sababu alikuwa ni mwombaji, alikuwa ni mtu anayekuwa rohoni, akawekewa wazi kwamba saa yake imefika, wakati wake wa kumiminwa umefika, wakati wake wa kufa umefika. Na tena amevipiga vita vizuri vya imani, mwendo ameumaliza, imani ameilinda. Amen. Maombi ndiyo ambayo yanaweza kutufunulia haya yote. Na kanisa la kwanza walikuwa waombaji pia. Kanisa zima zima watu walikuwa wanaomba. Nyakati hizo walikuwa wanafahamu kwamba kama si maombi hawawezi kufanya jambo lolote lile. Matendo 13, tunapomalizia Matendo sura 13 mstari wa kwanza mpaka wa 3. Matendo sura ya 13 mstari wa kwanza mpaka wa 3. Na huko Antiokia palikuwa na manabii na walimu, nao ni Barnaba na Simeoni aitwaye Nigeri, na Lukio Mkirene, na Manaeni aliyekuwa ndugu wa kunyonya wa mfalme Herodi, na Sauli. Basi hawa walipokuwa wakimfanyia Bwana ibada na kufunga, sikiliza vizuri, hawa walipokuwa wakimfanyia Bwana ibada na kufunga, Roho Mtakatifu akasema, nitengeni Barnaba na Sauli kwa kazi ile niliyowaitia. Ndipo kisha kufunga na kuomba, wakaweka mikono yao juu yao, wakawaacha waende zao. Kulikuwa na ibada na kufunga, alafu kulikuwa na kufunga na kuomba. Ni vitu viwili tofauti. Sisi hapa tunajua tu kufunga na kuomba, hatujui ibada na kufunga. Ibada na kufunga maana yake tunakuja ibadani hapa tukiwa tumefunga wote. Hakuna mtu aliyekunywa chai, hakuna mtu aliyekula chochote. Tunakutana kanisani na kumfanyia Bwana ibada na kufunga. Amen. Nzuri hiyo. Nzuri hiyo. Tunakuja ibadani wote tumefunga. Labda wale wageni ambao hawajui au hawakuwepo wakati tunatangaziana kwamba tutakuwa na ibada, tutamfanyia Bwana ibada na kufunga. Kwa hiyo watu wote, asiwepo mtu wa kula. Tutakuwa na ibada yenye nguvu, tutamwimbia Bwana, tutasikiliza neno la Bwana lenye nguvu katika roho, na hatimaye baadaye tutakuja tutaomba katika ibada hii ya kufunga, ibada ya kufunga, mtu hajala chochote. Tutakuwa na neno lenye nguvu na maombi.
Matokeo yake yanakuwa ni makubwa sana. Kwa hiyo tunaona hapa jinsi ambavyo wenzetu walifanya ibada na kufunga. Ha? Walifanya ibada hii na kufunga. Basi walipokuwa wakifanyia Bwana ibada na kufunga, Roho Mtakatifu akasema, nitengeni Barnaba na Sauli kwa kazi ile niliyowaitia. Mungu huwa anazungumza watu wanapokuwa wako rohoni. Kanisa lote tumefunga, kanisa lote tuko katika ibada hii, ibada na kufunga. Roho wa Bwana anashuka kwa namna isiyo kwa kawaida. Alafu tena wakawa na kipindi kingine cha kufunga na kuomba. Hilo lilikuwa ni kanisa la Mungu. Kwa hiyo unaweza kuona jinsi ambavyo wenzetu waliotangulia, tunashangaa jinsi ambavyo Mungu alijidhihirisha kwao. Ni watu waliokuwa wanapenda kuwa rohoni. Mtu anapokuwa amefunga anakuwa yuko rohoni, ameachana na kujazajaza tumbo makorokoro huko ili awe katika roho. Na ibada yake inakuwa ni njema sana sana. Hapa ndipo tunaweza kuona jinsi ambavyo yako maombi yenye nguvu yanapoambatana kufunga. Sasa ziko ibada zenye nguvu zinazoambatana pia na kufunga. Umejifunza nini katika somo siku ya leo? Maombi yenye nguvu. Mahali pale uliposimama juu. Simama juu.
Mungu akubariki kwa kutazama na kusikiliza neno la Mungu kama lilivyofundishwa na kuhubiriwa na Askofu Weston Mandota. Ubarikiwe sana. Karibu.